Ni Wiz.
Manyoko.
Wiz Manyoko.
Ndio.
Kwa nini aitwe Wiz Manyoko?
Ni ustaa.
Ni
Akiitwa Wizi Manyoko ni ustaa.
Sana.
upo hapa kama nani?
Nani mdogo wake wa mke wa Wizi?
Mdogo wake. Wewe ndo mdogo wake.
Ndio.
Kazi.
Mzazi wa nani?
Wa Wizi Gang.
Wiz Genge. Wiz Genge Manyoko, au sio?
Yeah, au si.
Eh bwana.
Yes sir, yes sir. Kwa maana nyingine kuna mtangazaji wako Kudo nyuma kamera akiwepo mchina mweusi. Kama unavyoona leo ni siku moja amazing sana, ni siku ambayo imeandaliwa na Brother Wiz Gang. Mke wake hapa amemletea kitu kipya, amemletea mtoto. Yeah, na tutakwenda kupiga naye story moja mbili tatu tuweze kufahamu kile ambacho tulikuwa tunakijua na kile ambacho tulikuwa tukijui. Sister, vipi?
Poa.
Inakuwaje vile?
Safi.
Ase umewaka sana, umekuwa kishua.
Asante.
Sijui wigi ile umechukua shilingi ngapi sokoni?
50,000.
Labda pengine miwani.
30,000.
Labda gharama yote imetokana na nini kwanza?
Gharama imetokana na nini?
Yeah.
Mume wangu amepambana tu mwenyewe.
Amepambana kama amekugharamia. Labda pengine unamwona mume wako ni mtu wa aina gani vile?
Ndio. Ni mtu mmoja tu mzuri sana.
Mtu mmoja mzuri sana. Labda wafahamishe watu umetuletea kitu gani? Ni mtoto wa kike au wa kiume?
Wa kike.
Labda tufahamu kwa jina gani vile?
Anaitwa Angel.
Anaitwa Angel. Kwako unajihisi kupata mtoto wa kike unajisije kwanza?
Furaha sana.
Furaha sana. Una hivi unajivunia kuwa mke wa Wiz Gang kweli?
Yaani sana.
Unampenda sana Wiz Gang.
Yaani sana.
Labda nyuma ya Wiz Gang hakuna watu wengine.
Hamna.
Hamna watu wengine. Eh bana, labda watu wakufahamu kwa jina, sijui unaitwa nani vile?
Inaitwa Riziki.
Naitwa Riziki. Na niseme kwamba umesikia story za Sister Riziki. Ngoja tupige story na mume wake hapa. Inakuwaje brother?
Kama kawa.
Unyama. Eh bana, naona leo ni full mzuka.
Mungu kwanza. Kweli kabisa.
Naona poda nyingi kichwani, sijui nini hapo.
Kawaida bwana.
Labda pengine unamwona mke wako ni mtu aina gani vile?
Mzuri tu.
Labda pengine ungesema kwamba kitu ambacho amekuletea kwako unaona ni kitu gani vile?
Furaha sana mtoto.
Labda huyu ni mtoto wangapi kwako?
Mimi na watoto wengi, ila mtoto wangu pekee kupangwa jina la mama wangu.
Una watoto wengi. Ndio huyu wa leo.
Tena bibi yangu.
Eh bana.
Yeah.
Labda ungewaambia watu unatamani mtoto wako aje kuwa mtu mwenye hali gani, labda aje kuwa star kama wewe hapo mbele.
Hapana, kuna gasta mwanamke bwana.
Hakuna star mwanamke. Labda ungetamani aje kuwa labda msomi nini?
Yaani hata akisoma babake mimi nitamsomesha.
Labda ni kitu gani ambacho tumeandalia watu kwenye sherehe ya leo?
Kawaida kuna chakula, pombe.
Naona shemeji amevaa vitu vikali, labda ulihaso vipi kwa kutafuta vitu kama na hivyo hapo?
Mwanangu, ni heri maskini mwema kuliko tajiri mbaya.
Yeah. Labda pengine ungesema nilitumia mbinu hizi kupata mpaka mke wangu aje.
Hapana, hizi ni mali za muziki.
Yeah. Ni mali za muziki.
Maana mimi nimeshinda kusoma kwa sababu ya muziki. Sinaga kazi yoyote ile hapa, lakini muziki wangu ndio unanilisha mimi. Yeah.
Mbona tukiangalia kwenye sherehe hii hakuna hata mwenzako mmoja mwana ambaye unajihusisha naye kwenye muziki?
Ni kweli. Lakini soon hapo next week kama Ijumaa kuombea huko, najua tutafanya saa kwetu.
Labda pengine ningesema hii sherehe leo ni kwa ajili ya familia, ila kuna sherehe ambayo imeandaliwa hapo mbele.
Yaani hapo ni ya familia, najua si wabembe.
Yeah, lazima kukue kitu kama na hiki hapa.
Mbinu mikakati ya ila saa ya kwangu mimi ya sanaa, umoja wa wasanii kambini. Yeyote atakayokuwa na nguvu siku hiyo atajisogeza hapa, tutakula kitakachopatikana tu. Yeah.
Labda ungetuambia mama sasa hivi ana hali gani kuona umeamua kumpa mtoto wako jina lake?
Yaani kwanza ni shangwe, ndio maana kwanza unaona kwanza muonioni sana.
Ana furaha sana.
Yeah.
Anamwangalia angalia mjukuu wake.
Yaani kweli kabisa.
Eh bana, labda ungekuwa na neno moja kwa TV yetu hapa.
Nawapenda sana, so na mashabiki zangu wazidi kupenda TV yetu, wa like, wa comment, wa share, piga na alama ya kengele ili wao wa kwanza kupata vitu vyetu, kwanza ni fahari yetu yao.
Sister Riziki, labda naona unaweza kuwa na kitu kimoja kwa kuongelea kwa sana TV yetu hapa.
Hivi.
Sister Riziki amekuwa mgumu kwa kuongea, labda tu angesema kwamba mzidi kusubscribe, like, comment ili kwanza kupata video zetu. Hapa ni Mbavu TV na leo ulikuwa nami mtangazaji wako Kudo, nyuma ya kamera akiwepo Mchina Mweusi.